قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu, wiki jana hatukuwa na darsa, tulikuwa tumesafiri Kampala kwenye kongamano, na alhamdulillah Allah alipokea dua zenu, tulikwenda salama na tukawa tumerudi salama, na harakati zote zimekwenda vizuri, walillahi alhamd. Leo tunaingia aya ngapi? Yaani watu hamjiamini eh? Mnajiwaza aya ya ngapi tunaingia leo jamani? 10, 15. Barakallahu fik. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, Allahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Hii ndio aya pekee tutakayotembelea katika siku yetu hii ya leo, kutokana na kwamba magharibi siku hizi inaingia imekawia, muda kidogo unakuwa ni mfinyo, na kuna wakati mwingine tunazifikia aya ambazo zinatuingiza moja kwa moja kwenye mlango wa aqida, na kwa kuwa tunao udhaifu ndugu zangu Waislamu kwenye upande wa aqida, ndiye maana tukiipata hiyo fursa tunajaribu kuingia kidogo kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim. Wanatuambia maana ya aya, Allahu yastahzi'u bihim fi muqabalati istihzaihim bilmu'minin, kwamba Allah tabaraka wa taala anawafanyia wanafiki istihzai kwa kukabiliana na istihzai ambayo wao wanafiki waliwafanyia waaminifu. Kwa hivyo Allah anatoa jibu, wanafiki wamefanya istihzai, Allah na yeye anawafanyia istihzai. Imekuja kwa mbadala wa ile istihzai ambayo walioifanya. Wakaendelea anatuambia jazaan lahum min jinsi amalihim, hayo Allah kayafanya yawe ni malipo yenye kwenda sambamba na matendo yao. Wamefanya istihza, wakapewa majibu ya istihza vile vile sawa na matendo yao. Walihadha, na ili kuonyesha hii istihza ya Allah ambaye anawafanyia wanafiki, wakatwambia walihadha ajra lahum ahkama almuslimina fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewapa wanafiki haki wanazozipata Waislamu hapa duniani. Tulizungumza wazi huko mwanzo kwa mujibu wa ayati ambazo tumezipitia kwamba wanafiki na makafiri, sawa sio sawa jamani?
Wanadhihirisha Uislamu kwa mdomo, wanaficha ukafiri ndani ya nafsi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaona ndani ya nafsi. Sisi Waislamu hatuvioni, au sio jamani? Lakini Allah anaona. Lakini pamoja na kuwa ameona unafiki ambao umejificha, ukafiri ambao umejificha ndani ya nafsi zao, akawaacha wapate haki wanazozipata Waislamu wa kawaida. Miongoni mwa hizo haki, sisi tunajua kwamba kafiri hawezi kaoa binti yetu ya Kiislamu, au sio jamani? La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna. Hakuna mlango wa kusema kafiri ataoa binti yetu ya Kiislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawajua wanafiki kwamba ni makafiri, ila anawafanyia istihza kwa kuwapa hiyo haki hapa duniani. Wanaoa, wakifa tunawaosha, tunawavika sanda, tunawazika katika makaburi ya Waislamu. Kwenye vita Rasul sallallahu alaihi wasallam ameenda na maswahaba wakiteka zile ngawira, ile mali ya vitani, wakiiteka ile mali, na katika fungo na wanafiki walikuwa wanafanyaje? Wanapewa. Kwa hivyo ndio Sheikh anatuambia hapa, wafasiri maulama wanatuambia, walihadha ajra lahum ahkama almuslimina fi dunya. Allah kawapa zile haki, akawapitishia hukumu kama ile ile ambayo kawapitishia Waislamu, wanazo zile haki. Hii ni istihzai ya Allah. Wao wakifika pembeni wanakonyezana, bwana sasa kugawa, umepata na mimi nimepata, hawatujui, hawatujui. Yani hawajui kama wao ni wanani, wanafiki, makafiri. Lakini sawa, Waislamu hawawajui, Allah naye Allah anawajua, lakini anawafanyia istihza kwa ile istihza wameifanya wao. Lakini hizo faida wanazipata ni hapa duniani tu, mali yao inahifadhika, damu yao inahifadhika, hawauliwi hapa duniani. Wa amma fil akhira, ama uko akhira sasa, fayujazihim ala kufrihim wa nifaqihim, Allah atawalipa kwa ule ukafiri wao na unafiki wao. Hakuna tena ujanja, hakuna tena ujanja. Allah atawalipa kwa ukafiri wao na unafiki wao. Wakadhalika yumli lahum liyatamadau fi dalalihim wa tughyanihim. Kwa hivyo Allah hapa duniani anawafanyia istiza kwa kuwapa kamba ndefu. Allah anawapa kamba ndefu kama kisinaonaga mrowaji baharini akitupa ndoana yake ndani ya maji, anasikiliza hivi, akisikia kasamaki kako, kama ni mtaalamu wa kuroa huwa anaiacha kwanza, au sio jamani? Au mamkupitaga katika hizo habari, mimi niulizeni, meroa sana bwana, sio Ntahangwa tuna baharini, wewe meroa Birangara, nakuwa ni samaki ndogo ndogo, sisi tumeroa. Naam. Kwa hivyo mtaalamu anaipa kamba kwanza, anaipa anaipa anaipa, fundo anapiga hivyo anaileta. Sasa Allah tabaraka wa taala wanafiki hapa duniani anawapa kamba ndefu. Yaani mtu anafanya biashara inaenda vizuri, afya iko vizuri, mipango yake inakwenda vizuri, mpaka yeye mwenyewe anawaambia watu, kama hivi yenye nafanya ingekuwa ni vibaya, Allah angenipa hivi vyote. Yaani anaona kwamba mabaya yake anayafanya kwa ile neema ya kidunia anaipata, anaona kwamba haiko mahali nzuri, kumbe ni istidraja. Allah anampa kamba ndefu. Wayumli lahum, na kwa nini Allah anawapa kamba ndefu? Liyatamadau fi dalalihim, ili wazidi kuzamilia katika upotevu wao, wa tughyanihim, na ufidhuli wao. Fabaqau fayabqau hairina mutaraddidina, ili wabaki hivyo hivyo wamepotea njia, Na wanatangatanga, wanahangaika huku na huku katika ukafiri na unafiki. Hiyo ni tafsiri kwenye kitabu chetu. Katika sharhe za wanazuoni wengine wa tafsiri, nitakuombeni ndugu zangu mnifate vizuri. Hii aya kwa makafiri wanawekaga ndani yake shubha. Shubha ni kitu ambacho mtu anakuletea ili aingize shaka katika imani yako, na shaka ikiingia katika imani umekufuru. Kwa mfano, hivi pepo kweli ipo au haipo? Unasikia angaliki Muislamu tena huyu anashakia, yani pepo hajui kama ipo na watu wengi wanajizungumzia eti bwana, tukikutana huko mbele kama ni vya kweli watu watapata shida. Yani iko anaviweka mparantezi, astaghfirullah. Sasa mwa hii aya mna shubha, na ndiye maana tumejaribu kuzikusanya aya za mfano wake. Sikilizeni aya ya kwanza. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Baqara, ili tufike mwa hii aya ya juu ya hii ya 15. Huku juu Allah tabaraka wa taala anasemaje? Tunachukua sehemu ya mwisho, innama nahnu mustahzi'un, mwisho wa aya ya 14. Wanafiki ndio walikuwa wanawaambia wenzao, kama tulivyosikia katika tafsiri ya huko mwanzo, wakikutana na wale viongozi wanawalaumu, mbona mnaenda kusali, mbona mnashirikiana na Waislamu? Wanaambia innama nahnu mustahzi'un, sisi tunawafanyia istihzai tu, tunawakejeli wale, hatuko pamoja nao. Ndio mwisho wa aya ya 14. Allah kafika anasema Allahu yastahzi'u bihim, kwamba Allah na yeye anawafanyia kejeli, anawafanyia istihza. Suala langu la kwanza, Allah anawafanyia nini wanafiki? Mbona mnasikia woga kusema Allah anafanya nani? Allah anafanya, mmekubali ti? Msigeuki. Aya, sikiliza Surati Nisa aya 142. Allah tabaraka wa taala anasema, tunachukua sehemu ndogo ndogo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki wanamhadaa Allah, yani wanamuonyesha sura isiyokuwa ya uhakika. Wanamhadaa nani? Allah. Allah naye akasema wa huwa khadi'uhum, naye anawahadai vile vile. Kwa hiyo tumesikia huku mwanzo Allah amefanya istihzai, tuko pamoja? Allah amefanya nini? Aya. Na kwa hii aya amewahadaa, amewaonyesha sura ambayo sio ya uhakika. Sawa jamani, tuko pamoja? Lakini Sikiliza katika surati Tauba, ilikuwa wakati mmoja Rasul sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu walete michango yao kwa ajili ya maandalizi ya vita. Matajiri wanaleta hela nyingi sana, na wewe tumeyaona kwa ndugu zetu huko Uganda, ndugu zangu, michango yao. Sisi huku tunaanzaga tunaomba watu 10 waje na noti ya ngapi? Ya 10,000. Tunaona kama hapo ndio tumefanya maajabu. Wenzetu kule wanasema tunaomba watu 200 waje na milioni milioni. Yaani kiwango chao wao wanaanzia kwenye milioni. Tupime na sisi kidogo. Basi. Basi msiondoke katika darsa jamani. Kwa hivyo maswahaba walileta akatoa michango mingi sana. Wanafiki pembeni wanakunana hao hiyo wanafanya ni kujionyesha tu, ni riaa. Paka wengine maswahaba mafukara mafakiri wa hali ya juu, lakini mtu anajipinda stoki bila kutoa, mpaka anaenda kutafuta ingalao tende analeta pale anatoa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki wanasema wenyewe ametoa cheko na wawete, ona kama vile nione jamaa, kuna watu hawana hata haya. Wenzako wako anatuma milioni, yeye anakuja na butende tena anatoa.
Fayaskharuna minhum, tunaingia kwenye kisomo. Wanawafanyia maskhara hao waaminifu mafakiri wenye kutoa hela ndogo. Sawa jamani, fayaskharuna minhum, wanafanyia maskhara. Sikiliza mwisho wa aya, sakhira Allahu minhum, na Allah naye akawafanyia nini? Mbona msemi? Allah akawafanyia nini? Maskhara. Kule mwanzo istihzai, kuteremka hada. Namba tatu istihzai. Allah nani? Allah. Tunaendelea aya nyingine katika surati Tariq aya 15 na 16, Allah tabaraka wa taala anatuambia innahum ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, hakika wa makafiri wanafanya vitimbi na mimi nafanya vitimbi. Innahum yakiduna kaida, Allah ndo anasema hao makafiri wanafanya vitimbi, wa akidu kaida, na mimi nafanya vitimbi. Mwanzo Allah anafanya nini? Istihza. Mbili, hada. Tatu, maskhara. Ine, vitimbi. Tano, sikilizeni katika surati Ali Imran aya ya 54, Allah tabaraka wa taala anatuambia wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Bani Israila walifanya hila. Hila si unajua eh? Hila sinaeleweka hiyo lugha jamani. Bani Israila walifanya hila, wa makaru Bani Israila hao. Allah akasemaje? Wa makara Allah, na Allah naye akafanya nini? Akafanya nini? Mbona msemi jamani? Sauti zimeisha, watu wanakuwa na wasiwasi.
Fanya hila.
Allah. Ndio maana tumesema aya kama vile hizi, ndugu zangu, pana shubha inaingia. Nasema ndugu zangu, ninajikumbusha na nakumbusheni, wallahi kukosa kisomo cha akida ni kuiweka imani yako sokoni. Kila mtu ana uwezo wa kuipeleka. Akija kadiani, kama we hujasoma akida, maana akida kwa lugha tu nyepesi ni we ujijue imani yako ikoje na ujue imani za wengine zikoje. Sasa kama we hujajua imani yako, akija mtu atachokuletea utaogota hivyo hivyo tu, juu haujui hata imani yako. Ni matatizo. Sasa ndugu zangu, hebu tuchukue faida katika hizi aya. Wanatuambia faida ya kwanza, anna Allah, ya kwamba Allah mtukufu nasaba alistihzaa walkhidaa wasukhriya walkaida walmakra ila nafsihi. Allah jalla jalalu kanasibisha istihzai, kebehi, kejeli na hadaa, kuonyesha sura ambayo sio sahihi, na maskhara na vitimbi na hila, kavinasibisha kwake yeye. Kwa hivyo Allah ana sifa ya nini? Moja, semeni. Acha kwanza ninywe maziwa. Kwa hivyo moja, Allah ana sifa ya, tuseme pamoja, istihza. Kuna wengine waseme tu nisiseme huko. Mbili, ana sifa ya alkhidaa, hada. Ana sifa ya maskhara, ana sifa ya vitimbi, ana sifa ya hila.
Nani? Wewe unasemaje kwenye muhadhara wa Biblia? Mkristo amekuja na hizi aya, utafanyaje? Wa akidu kaida, kwamba unasikia huyo Mungu wenu, huyo Allah wenu huyo, eti na yeye anafanya vitimbi. Waislamu wengi roho zinayumba. Hey, na hiyo ni Qurani. Wanaambia hey, soma hapa, haleluya. Roho zinaruka. Nini kutosoma akida? Iko haja sana. Sikiliza kisomo chetu. Asifa. Sifa ndugu zangu, maana kuna vitu viwili tunavisoma kwenye mlango wa tauhid. Al-asma'u wasifati. Tunasoma majina ya Allah na nini? Na sifa zake. Sikiliza sawa, anatuambia asifa idha kana fiha naqsu, sifa yoyote ile pakiwa ndani yake upungufu, la yatasifu Allahu biha, Allah hawezi kusifika na hiyo sifa kwa kuwa ndani yake mna nini? Mna upungufu. Kwa mfano annaum, asina, kulala au kusinzia, ile somnolence mnaita nyinyi wa Faransa, ile mtu unayumba yumba hivi. Allah amekataa, la taakhudhuhu sinatun wala naum.
Wala nao
Kwa nini amekataa? Kwa kuwa ni sifa ya nini? Ya upungufu. Shekhe generali mapete akipita poto anatetemeka, lakini usiku unakutana kimegarama hapo tabani.
anajikunja
Wakati mwingine hata anaamka asubuhi pako carte di Burundi, mnaiona hapa na habari fulani mnatamba tamba huko tabani. Shekhe Allah akasema la taakhudhuhu sinatun wala naum, ni sifa ya upungufu. Adhulmu ni sifa ya upungufu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah amekataa usikudhulumu, ni sifa ya upungufu hiyo. Kwa hivyo kila sifa ambayo ndani yake mna upungufu Allah asifike kwayo. Akasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala miula
Hiyo ni sifa ya nini? Ya upungufu. Lakini Mungu wa Wakristo alifanyaje? Kwanza alikuwa mimba, afu kwa mujibu wa Biblia akazaliwa kabichi, hata miezi 9 kueneza matatizo, kisha huyo huyo kabichi anafanya kwa Mungu. Tumshukuru Allah kwa Waislamu ndugu zangu. Naam. Amma idha kana fiha kamalun fahiya min sifati llah, ama sifa pakiwa ndani yake ukamilifu, hiyo ni sifa ya nani? Ya Allah. Maana sifa ya Allah ndani yake hamna nini? Hamna upungufu, ni ukamilifu tu. Alhaya, uhai, ndugu zangu wangu mimi na wewe tuna uhai, hatuna? Tunao. Na Allah. Mbona mnasikia woga Waislamu?
anao Sheikh,
Ya Rabbi, mnanitia woga jamani. Aqida jamani, aqida. Yaani watu wanasita hata kusema. Si kama ana uhai sasa amekufa.
ana uhai wa milele na milele,
Ana uhai ambayo sio uhai wetu sisi.
wa milele na milele.
Wake ni ukamilifu, au sio jamani?
Kweli Sheikh,
Elimu yake ni ukamilifu, nguvu zake ukamilifu, alilmu alqudra ni ukamilifu. Hizo ni sifa za nani? Za Allah. Ama idha kana fi sifa, sasa sikiliza kisomo chetu. Ama ikipatikana ikiwa ndani ya sifa kamalun wa naqsu, ndani ya hiyo hiyo sifa moja kuna ukamilifu na kuna upungufu, tutafanyaje? Fa inna Allaha yattasifu biha bima fiha min kamali, pakiwa sifa ambayo upande huyu ina upungufu na huyu upande ina ukamilifu, Allah tunamsifu kwa ule upande wa nini?
wenye kukamilika.
Wa ukamilifu. Mnaanza kuelewa kwenye nakwenda eh? Asanteni ndugu zangu. Kwa hivyo tumesikia kwamba Allah ndani ya Qur'ani amenasibisha hizi sifa kwake. Allahu yastahzi'u bihim wa akidu kaida. Sinakubaliana jamani? Allah kazinasibisha kwake hizo sifa, lakini ikija sifa ya ukamilifu na upungufu, tuna Allah anakwenda upande wa ukamilifu. Tunachukua mfano, tuchukue ile aya ya mwisho, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Hii aya imetumika kwa Mtume Isa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Bani Israila wamefanya vitimbi, wanataka wamuue Mtume Isa. Sawa jamani, wamefanya hila, wanataka wamuue Nabiullahi Isa. Sasa tutampata aje? Wakamtafuta mmoja katika wanafunzi wake, jamaa mmoja anaitwa Yuda Iskariote. Jina lenyewe linatisha tu, Yuda Iskariote. Huyu jamaa ambaye leo Wakristo wanamlaumu eti yeye ndo alimsheta, kwa Kiswahili chetu cha mjini, yeye ndo alimsheta Nabiullahi Isa, kwa kuwa yeye ndo alienda akachukua hela akaja kaonyesha kwenye iko. Lakini mimi huwa na walaumu Wakristo, nawaambia hapana, kwani kwa Wakristo kifo cha Yesu ni msiba au ni nusra? Kwa Wakristo ni nusra. So anasema eti kifo cha Yesu ndo ameokoka, na aliyefanya sababu ili Yesu ashikwe Yuda Iskariote, ili Wakristo wafanyeje? Waokoke. Watamlaumu kwa nini? Kwamba kwanza mwokozi wao nambari moja ni nani? Yuda Iskariote. Namwambia pasteri, naomba mumtayarishie na yeye siku mtakuwa mnasherehekea sikukuu ya Yuda Iskariote. Anaruka juu naambia ndio alifanya wewe uokoke. Itikadi za ajabu ajabu hizo, hatuko huko. Sasa wameandaa vitimbi na hila, wakamchagua Yuda Iskariote, eti wakampa hela. Inasemekana walimpa hela 30 za wakati wao huko. Akaja ndugu zangu kwenye Nabiullahi Isa, yuko pamoja na wanafunzi, akawaambia majeshi wako nje, subirini hapo, naenda kutazama, nikimkuta yuko ndani nitakuja kuwaambia ili muingie mumkamate. Akaja akaingia kweli, akamuona Nabiullahi Isa yumo ndani na wanafunzi wake. Akarudi sasa. Hizi harakati ni hila, sio hila? Ni vitimbi, sio vitimbi? Ni vitimbi hivi. Aliporudi sasa kuja kuleta habari huku, ona sa hila ya Allah na kitimbi cha nani? Ondoeni woga Waislamu, ondoa woga. Allah akamgeuza tu kasura pap, sura ya Mtume Isa. Kitimbi sio kitimbi cha nguo ni zile zile, viato ni vile vile, ugangi nini na kila kitu na sauti, lakini sura tu aka Mtume Isa. Ye hana habari. Akaja bana, hii mondani, akamwambia mondani nani? Sio huyo huyo. Sasa jamaa anashtuka, mimi ndio yule mwenzenu nilikuwa naambia. Sasa acha mzee, acha acha acha, jua ujanja wako hapo. Unasha umejifanya fanya, umeshashanshia manguo huko na nini, nimeambia unataka kuchomoka, hawendi. Lakini wengine wakatizama, lakini mbona sauti ni ya Yuda? Mwingine akasema lakini Yesu mtume hakuwaga mnene hivi bana. Mbona huyu ni gangi? Mbona viatu vyake? Wakachanganyikiwa. Alama za Yuda zote wanaziona, lakini sura tu ya Mtume Isa. Wakaambia bana, mshikeni. Baadhi waingie ndani. Mkimuona Mtume Isa yuko humo ndani, atakuwa amemroga huyu jamaa, tafika tunamwacha tumkamate huyo, lakini mkimkosa huyu hatumwachi mpaka kieleweke kwa lugha yetu. Wakaingia sasa ndani, kabla hawajafika kwenye Nabiullahi Isa yupo, Allah akamwagiza malaika Jibril akamchukua Nabiullahi Isa akampandisha wapi? Mbinguni. Wamakaru wa makara Allah. Mnasikia kitimbi hicho cha Allah eh? Ni tofauti na vitimbi vingine, maana vitimbi vingine ni vya madhara, Lakini vitimbi vya Allah ni vya nusra na kuokoa. Wale majeshi akamwambia bana, mshikeni huku, hakuna hayuko huku, ndo huyo huyo. Allah akatuambia ndani ya Qur'an, zilikuja negation mbili kwa maneno yao waliosema, inna qatalna almasiha Isa bena Maryam, hakika sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariamu mtume wa Allah. Allah akakatacha kwanza, wama qataluhu, moja hiyo, hawakumuua. Mbili, wama swalabuhu, hata kumsalaba wakumuweka. Sasa Allah palifanyika nini? Allah akatupa jibu, walakin shubbiha lahum, walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kwamba ni mtume Isa. Huyo mtu mwingine nani?
Yuda Iskarioti.
Yuda. Sasa huyu jamaa Biblia wamechanganyikiwa wa Kristo. Hii sauti huyu sio Yuda, huyu sio mtume Isa huyu. Sasa unajiuliza kama huyu sio mtume Isa, mtume Isa yuko wapi? Kama huyu ni mtume Isa, ya Yuda yuko wapi? Wanachanganya. Unajua Biblia chengo alifanya eti Yuda. Nakumbuka siku moja zamani mimi nilikuwa mhubiri wa Biblia, hii shehe Biblia wa kwanza Burundi, kwanza hii mihadhara Biblia mimi na hapa Burundi, amweza mkaamini, wengine walikuwa hawajazaliwa. Mimi nitembeaga na ngariba, anaenda kutuko pamoja, mimi ndo nambebea viatu. Alivyoondoka mimi nikaanza nampiga ulizo pasteri mpaka jasho inamtoka. Eti Yuda alipanda juu ya mlima akajirusha juu akaangua kule chini akasambuka. Nikamuuliza pasteri, kwani Yuda alikuwa grenade? Maana grenade kipasuka ndio kila kitu kinasamba, au sio jamani? Lakini binadamu eti ujirushe chini eti upasuke mpaka watu wakukose. Ngambia pasteri mzee, kama alikuwa ni grenade sawa, lakini kama ni Yuda mzee atavunjika vunjika, ila yuko hapo hapo. Walikosaga jibu. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, vitimbi vyao akawaletea kitimbi cha hali ya juu. Nabii wake Isa akampandisha mbinguni, wakamkamata Yuda yule yule aliyekuwa anataka kumuuisha, yeye ndiye akafa badala yake. Kwa hivyo vitimbi vyake Allah ni tofauti na vitimbi vya binadamu. Hiyo ni faida ambayo tumeipata ndugu zangu. Lakini kisomo chetu, huwezi ukamsifu Allah kwa sifa ya istihzai bila masharti. Hakuna hicho kitu. Yaani ukitaka kuinasibisha hiyo sifa kwa Allah patakuwa masharti ili ionekane kwamba hiyo istihzai ni ya upande wa ukamilifu. Lakini jamani, tuko pamoja. Sharti ya kwanza wametuambia, walidhalika la yusafu Allahu bihadhihi sifat ala al-itlaq. Huwezi, Allah hasifiki kwa hizi sifa ambazo tumezisema, istihzai, kebehi, vitimbi, hila. Hawezi kusifika kwa hizi sifa bila masharti. Lazima pawe masharti. Sharti ya kwanza ndugu zangu, walidhalika jaat hadhihi sifat fi muqabalati man yafaluna dhalika. Allahu akbar. Ndio maana hizi sifa zote Allah amezinasibisha kwake kwa kukabiliana na wale ambao wamezianza, wamejigamba kwa hizo sifa. Tumeisoma aya ya mwanzo, wanafiki wamesema innama nahnu mustahziun. Sawa, Allah ndio akasema, akajibu aje? Allahu yastahzi'u bihim. Wameanza wao ndo akajibu, binatakiwa bende hivyo. Yani sio sifa yake kama sifa yake, lakini ni sifa yake kwa kupingana na hawa. Sikiliza aya ya kufuata, innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiki wanajidai kwamba wanamhadai Allah. Allah akasemaje? Wa huwa khadi'uhum, na yeye anawahadai. Baada ya wao kujinasibu ndo Allah na yeye anaweka hiyo sifa. Ikaja katika aya nyingine, fayaskharuna minhum, wanawafanyia istikhara au maskhara Wale waaminifu mafakiri, Allah akasemaje? Sakhira Allahu minhum. Yani vinaenda wakisema huku naye anasema. Bimaana sharti ya kwanza, hizi sifa hazinasibishi kwa Allah ila kwa mkabala wa kukabiliana hizi zingine sifa ambazo wamejipa hao watu wao. Wakijisema wao wana vitimbi, Allah anaonyesha kwamba vitimbi vyake viko juu. Wakijisema kwamba wao wana kejeli, kejeli ya Allah iko juu. Kwa hivyo vimeenda hivyo kwenye aya, kwenye vitimbi, innahum yakiduna kaida, hapo hapo Allah akasemaje? Wa akidu kaida. Yani vinaenda vinakabiliana. Usinasibishi hii sifa kwa Allah bila hii sharti. Wa makaru, ndio ikaja wa makara Allah. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti nyingine ndugu zangu ni kwamba kuna kaida wanatuambia laisat min asmaihi subhanahu wa ta'ala, sio katika majina yake almustahzi'u, mwenye kufanya istihza, mwenye kuhadai, alkhadi, sakhir, sio sahir ya mchawi, bilkha, mwenye kufanya maskhara au mwenye kufanyia watu vitimbi au mwenye kuwafanyia watu hila, sio katika majina yake. Nini maana yake? Kuna kaida katika kisomo cha tauhid kinasema hivi: kullu ismin mutadamminun lisifa, kila jina katika majina ya Allah liko na sifa yake. Salamu alaikum. Kila jina katika majina ya Allah iko na nini? Na sifa yake. Tukisema Ar-Rahman, sifa yake ni Ar-Rahma, au sio? Al-Hayyu, Al-Hayat, uhai, au sio jamani? Al-Alim ana sifa ya nini? Al-Ilm. Kila jina lina nini? Lina sifa. Lakini wanatuambia walaisa kullu sifatin mutadhamminatan lismin, lakini sio kila sifa iko na jina. Nimesemaje? Yani inaonekana mkwe. Yani kuna mwingine anasema mimi sibiski, unafika unajipelekea fikra zako nyumbani, tubaki wote. Kila jina lina nini?
Lina sifa yake,
Lina sifa, lakini sio kila sifa ina jina.
lina jina lake.
Ndiye maana tunasema hivyo, hizi sifa za istihzai, za kejeli, za nini, Allah kazinasibisha kwake kwa mkabala wa kukabiliana na wanafiki na makafiri. Hizi sifa hazina majina. Hakuna nafasi ya kutana katika asmaullahi alhusna almustazi, eti mwenye kufanyia kejeli, hakuna hilo jina. Hakuna mwenye kufanyia vitimbi, hakuna. Kwa hivyo ni pako tu sifa, lakini hakuna nini? Hakuna jina. Kwa nini ndugu zangu? Sifa za Allah tabaraka wa taala ni nyingi, lakini kuna zile ambazo hazina majina. Mfano katika sifa za Allah, Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna, kila siku usiku, sehemu ya mwisho ya usiku Allah anateremka. Kwa hivyo ana sifa ya kufanyaje? Mbona mseme ana sifa ya kufanyaje? Ya kuteremka. Kuna hadithi inatuwekea wazi kwamba Allah huwa anafurahi. Kwa hivyo ana sifa ya kufanya nini? Ya kufurahi. Kuna dalili zinatuonyesha wazi kwamba Allah anaghadhibika. Kwa hivyo ana sifa ya kufanyaje? Sasa nitafutieni majina kwa hizo sifa. Kuteremka, an-nuzul, sifatu nuzul, hautamuita Allah ati an-nazil, mwenye kuteremka, hakuna hilo jina. Al-ghadib, mwenye kusirika, hakuna hilo jina. Yuko tu na sifa, lakini hakuna ndani yake nini? Majina. Kwa hivyo kila jina lina nini?
Lina sifa yake.
Lina sifa. Ukisikia jina lolote lile lina sifa, lakini sio kila sifa ina jina. Ya Rabbi. Haya, kwa hivyo ndiye maana imekuja hapa, tunajibu hii shubha ndugu zangu, asikushtui mtu. Hausikii Allah wenu eti ana vitimbi. Vitimbi tumesema sharti ngapi? Mbili. Sharti ya kwanza na anaikumbuka, Jina hiyo sifa inakuja kwa kukabiliana na nyingine sifa ambayo wamejipa makafiri au wanafiki. Sawa jamani? Sharti ya pili halina nini? Hiyo sifa
Jina
haina jina. Hiyo sifa hiyo haina jina.
haina jina,
Ndio tumesema hiyo ndio sharti ya pili. Ni kweli eh? Ehe. Ndio tumesema hivyo. Jamani, mmebahatisha boli nde yuko tu au mmehakikisha?
watu vichwa vinachoka.
Watu vichwa vimechoka eh? Hayo mambo mawili yanatuonyesha kwamba hizi sifa ni sifa za Allah, lakini zimekuja kwa kukabiliana, kwa mbadala kukabiliana na sifa za nani? Za makafiri na wanafiki.
Sawa na wanafiki
Sio sifa zake kama zingine sifa. Na ndiyo maana aya zote zimekuja vinaenda anaenda najibu huku. Tumeelewana hapo vizuri? Hiyo ni sehemu ya mwanzo ya aya. Allahu yastahzi'u bihim, hakika Allah naye anawafanyia istihzai kama majibu ya istihzai yao, anawafanyia kejeli kama majibu ya kejeli yao, anawafanyia maskhara kama majibu ya maskhara yao. Kwa hivyo mtu asikushtui ndugu yangu. Tunamalizia aya wayamudduhum fi tughyanihim yamahun. Subhanallah, dakika zimeshatuacha, itabidi mengine niruke kidogo ili tumalizie mapema. Allah anasema wayamudduhum wayatrukuhum fi dalalatihim wa kufrihim yataraddaduna. Allah anawaacha hao wanafiki katika upotevu wao na ukafiri wao, wanatangatanga, wanahangaika huku na kule bila kupata njia. La yajiduna ila almakharaji minhu sabila, hawapati fasi ya kutokea. Kwa nini? Lianna Allah, kwa kuwa Allah qad tabaa ala qulubihim, amefunika, ameweka vifuniko katika nafsi zao, wa khatama alaiha, na akapiga mihuri katika nafsi zao, wa a'ma absarahum, akayapofua macho yao, anil huda, hayauoni uongofu, fala yubsiruna rushdan wala yahtaduna sabila, wakawa ni watu ambao hawaioni njia yenye kuongoka, hawauoni uongofu wala hawaioni njia yenye kuongoka, wanaishi hivyo hivyo. Lakini Allah kawaacha. Kuna kosa? Ni kwa kuwa wao aliwapa uongofu mbele ya macho, wakafanyaje? Wakaukataa. Kwa hivyo Allah akawaacha katika hiyo hali yao. Ndiyo aya yetu ya leo hiyo. Kuna sehemu ambayo tumeona tuiache kutokana na muda hautukubali, ambayo ilikuwa tumeijalia na yenyewe katika tafsiri. Na siku hizi tutakuwa tunaenda polepole juu wakati wa magharibi ni mfinyo sana. Tutakuwa tunaenda tunachukua kidogo kidogo, lakini tufaidike kwa leo insha Allahu taala. Tutasimamia hapa. Allah tunamuomba atupe mazuri duniani na akhera, atutimizie ndoto zetu zilizokuwa nzuri, atupe mwisho uliokuwa mwema. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.